Ya Kibao.
Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana Naibu wa Askofu, waheshimiwa mapadre, watawa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa madhehebu na serikali, na waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni sisi wana parokia ya Kibao leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na mapaji yote ambayo anatujalia wanaparokia bila stahili. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa yote ambayo ameyafanya tangu jana kwenye misa ya masifu ya jioni na leo kwenye misa hii takatifu ya upadirisho. Nitumie nafasi hii basi niseme tu Mungu akubariki sana, akuzidishie afya ili uendelee kutuhudumia. Pia basi nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa zawadi ya wazazi wa padre wetu Padre Biko Chengula, na pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazazi kwa zawadi hii ambayo wametoa kwa kanisa leo. Tunapoendelea kumshukuru Mungu, basi nitumie nafasi hii kuwashukuru wote waliothamini mwaliko na mialiko mbalimbali ambayo siku hii ya leo tunapofanya tendo hili kubwa la kumshukuru Mungu kwa zawadi aliyotujalia kama parokia, kwa yote ambayo mmefanya kwetu kama parokia, mmetukarimu kwa mambo mengi sana. Basi kwa niaba ya wote wanaparokia tukiongozwa na Mheshimiwa Baba Paroko Baba Renatus Shija na paroko msaidizi Baba Renatus Mbegasi, niseme tu kwamba neno hili la shukrani basi liwe kwenu nyote. Basi ninatambua kwamba ibada yetu tumeanza muda mrefu, hatuhitaji kusema maneno mengi. Sisi kama wanaparokia tunayo zawadi ndogo kwa Padre Andrew Biko Chengula. Basi zawadi hii iweze kumsaidia katika utume wake. Tuna zawadi hii ya gari na tuna seti moja ya mavazi ya misa. Basi hicho kidogo ndicho ambacho tunatoa kama zawadi katika siku hii tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo tumeipata kama parokia. Basi sambamba na hiyo, ninaomba tutoe zawadi kidogo kwa Mhashamu Baba Askofu. Pokea bahasha tu kidogo basi, ujue wanao tulikuwa na mahangaiko mengi. Tunaomba tu uridhike kwa kile ambacho tutakuwa tumetoa wanao. Naomba upokee bahasha hiyo.
Naomba na mavazi haya ya misa mkabidhi padri mpya.
Mwisho hapa ninaomba, sijajua utaratibu ukoje, basi kama ni sehemu ya kubariki, basi naomba nimkaribishe Baba Paroko aweze kuona utaratibu wao unakuwaje, ili aweze kumkaribisha Baba Askofu kama kuna utaratibu huo.
Ndio, kwanza gari lazima libarikiwe.
Okay.
Kwa hiyo tunamkaribisha Mhashamu Baba Askofu kwa ajili ya baraka ya chombo hicho cha moto. Naomba tufungue na milango na boneti. Naomba tusimame. Tushangilie kazi ya mikono yetu wana Kibao. Kazi nzuri sana. Sasa Baba Askofu ataiwasha gari na kumkabidhi padre mpya chombo hicho cha usafiri. Padre mpya pia sogea pale pale, karibu Mhashamu Baba Askofu. Shangilia, shangilia gari nzuri kabisa. Baba Askofu sasa anamkabidhi padre mpya gari ya ndani kabisa. Shangilia, shangilia. Asante sana. Kwaya, asante kwaya. Basi naomba tulirudishe gari kule lilipokuwa.